Mbunge wa Mtama Nape Nnauye ameonekana kumpiga dongo la kiaina mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda baada ya kuandika katika akaunti yake ya Twitter, "Kwa hakika Mtaka is the best RC. Hana mbwembwe za kijinga, haanzishi jambo likaishia hewani, anapanga na anasimamia mambo yanaonekana bila kelele." Utajua kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekuwa akishutumiwa kwamba anakuwa anaanzisha mambo alafu anaishia hewani, mambo mengi kama kuwatimua ombaomba, nauli kwa walimu, uvutaji wa sigara hadharani na mengine. Jana Rais Magufuli alisema mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka ndio mkuu wa mkoa bora zaidi Tanzania.
Kampeni zako nyingi zimekuwa zikianza kwa vishindo kweli kweli.
Ndio.
Ulipoingia kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ukasema kwamba utaanza kukamata na kuwatimua ombaomba, ukaingia katika swala lile la nauli kwa walimu. Ulianza kwa juu sana alafu mambo yanafifia. Hili je?
Yanafifia kwa sababu sio wewe, lakini yanafifia kwa sababu ya maombi ya waovu, lakini yanadumu katika maombi ya wenye haki. Swala la ombaomba, nifikiri sasa hivi ni wakati mzuri wa kunipongeza kwamba ninaenda kwenye msingi wa tatizo. Kumbuka iko sheria pia inayotoa mamlaka ya kukamata watu wanaokaa barabarani na kuomba, na kuna faini zake. Ile sheria nayo ina mapungufu yake. Sababu kila tukiwakamata tukiwapeleka kule, wewe mtu anaomba kwa siku anapata 500,000, lakini faini anatakiwa kulipa shilingi 50,000. Si analipa tu 50,000 abaki na 400,000 na 50,000, anaendelea matumizi yake. Kwa hii sio kwamba nimeanza na kampeni nyingi. La walimu, bahati mbaya wewe sio mwalimu. Walimu wanapanda usafiri huo. Na kwa taarifa yako kakangu Shazi, sasa hivi walimu pia sio tu kwamba wameishia kwenye madaladala. Walimu wanapanda bure kutoka Pugu kuelekea stesheni, kutoka stesheni kuelekea Ubungo Maziwa kupitia treni yetu kwa kutumia kile kile kitambulisho. Kwa tayari nimeshaongeza venture nyingine ambayo inawasaidia walimu waendelee kupata fursa hiyo.
Naam, ni Paul Makonda huyo, mkuu wa mkoa wa Dar es